Unaenda
Naenda hapo kwa shoga yangu.
shoga yako gani? Mtoto usikii wewe. Mwajuma, kwa nini unafanya vitu kama hivi vya ajabu? Sina kuuliza wewe, mbona unielewi? Ngoja nikugeukie vizuri nikutizame kwanza. Kwa nini unafanya mambo ya ajabu? Unaenda kwa bwana wako, sio?
Siendi kwa bwana wangu, naenda kwa shoga yangu.
Kumbe unakwenda wapi? Kutoka tu kidogo kwenda hapo kwa mama nani, mama Asha, ushapata nafasi ya kujipamba na kutaka kutoka. Hebu ona aibu mwanangu.
Sasa mama anataka nikae ndani hapa mimi utumbo nikae na wewe tu muda wote.
Ndio jeuri yako, nitakubaruza. Nitakupiga Mwajuma. Sijakupiga miaka mingi. Usinitanie, mimi sio mtoto mwenzio. Umenielewa? Wajifanye wewe kibli tu.
Mimi nimekwambia naenda kwa shoga yangu.
Nakwambia Mwajuma, nitakutandika. Iko siku nitakukamata. Wewe uendi kwa nani wala kwa nani, unakwenda kwa bwana wako. Naona kutaka kwenda huko. Mimi nakutakia mema, upate ndoa. Wewe sasa unataka kuvuruga mambo. Unataka ukae hapa mtaani unalandalanda tu kama mpumbavu. Sasa wewe kama wewe mwanamke kweli umekamilika, nenda kwa huyo nani? Wewe Mwajuma sijui wewe bwana wako, nenda. Labda kutoka katika ile tumbo langu. Naweza kukunyonya ili ziwa. Nenda. Utatafuta mama yako mwingine aliyekuzaa.
Mimi nimekwambia naenda kwa shoga yangu.
Ndio nakwambiaje? Sitaki mdomo. Sitaki mdomo na wewe, sitaki maneno na wewe. Kwa sababu wewe hutaki mema. Nenda utatafuta mama yako aliyekuzaa. Mimi sio mama yako niliyekuzaa. Umenielewa? Mtoto wa aina gani usiosikia wewe? Mimi jamani, mimi nimezaa au mtoto nimepewa tu hospitali sio wangu? Mbona wenzia nimewalea hawakuwa na tabia kama hizi za kijinga jinga?